Mayanja. Alafu akaletwa Omogi sasa ndo akaletwa Omogi. Kwa hiyo yule kocha akasema bana kuna wachezaji baadhi ambao kocha anataka hajawaona. Hajaona, anataka afanyie trial. Sasa ukiangalia kwenye ligi nishacheza, yani nimetoka nje ya nchi, alafu nimerudi, nilitoka Kongo, alafu nimerudi hapa, alafu kocha eti nifanye trial, eti kocha mimi nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Katika yani ligi ya Bongo mimi siwezi, nimecheza misimu mitano, si mingapi, minne, au nifanye trial. Nikamwambia ni kitu hakiwezekani. Hiyo kitu nilibeba begi langu mimi nikaondoka. Nikamwambia ya msipate shida. Mimi Safari iliyofikia nikaenda Uarabuni, ndo nilienda Uarabuni yani.
Ndio safari ilivyokuwa. Na mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze michezo, na leo tunapatikana katika uwanja wa Isamuhyo hapa kuzungumza na baadhi ya nyota wa JKT Tanzania. Niko na Daniel Lyanga hapa, tutakwenda kuzungumza naye habari za kimichezo atupitishe, lakini pia kwa wale wasiomjua Daniel Lyanga leo tutamfahamu kiundani zaidi. Daniel, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Kwanza poleni kwa ajali ambayo mlikutana nayo.
Asante sana.
Hongera pia na kuona sasa uko fiti.
Mungu anasaidia, sasa hivi tuko vizuri kabisa.
Okay, sawa. Moja kwa moja tuanzie hapo kwanza. Daniel Lyanga, umehudumu vilabu baadhi vya Tanzania ikiwepo Azam, lakini pia Geita Gold, Polisi Tanzania na sasa upo JKT Tanzania.
Polisi Tanzania sijacheza.
No, okay. Uzoefu Simba, uzoefu wako kwa sasa ukoje?
Simba, Azam. Uzoefu nadhani unazidi kuongezeka na nadhani hata kwenye timu ambazo tunakuwa tunacheza hizi, nadhani hata kwa kile ambacho sisi tunakuwa tulikipata mwanzoni na hao wenzetu ambao ndo walikuwa wanakuja kuja wale, tunawapa ujuzi kidogo nao waendelee kuwa wawe tofauti, wasipite njia ambazo tulipita labda sisi. Nadhani ili kuweka timu iendelee kuwa vizuri zaidi. Nadhani ndio hivyo.
Ushindani wao unakuwaje mpaka leo umeibukia JKT Tanzania toka ulipopita Simba, Azam, Geita Gold?
Maisha ya mpira hutaki kukata tamaa. Kambi popote, unaelewa? Pale ambapo Mungu anakuandikia labda kwenda kupata kipato kidogo, lazima uende ukapambane. Umeona, ndio maana leo hii kuna yule anayesukuma mikokoteni naye anapambana ili familia yake ipate kufanya nini? Kuweka kitu kinywani. Nadhani na sisi sehemu yoyote ambayo mchezaji kama unakuwa umeandikiwa kwenda, lazima ukapambane ili uweze kupata kile ambacho inatakiwa familia yako ipate. Ndio hivyo.
Huwa kunakuwa kuna utofauti mkubwa ambapo mnacheza kwenye timu ambazo zinakuwa zina mashabiki wengi na timu ambazo zinakuwa zina mashabiki pungufu. Utofauti wake ulivyokuwa upo Simba, lakini pia Azam tunaona wana mashabiki, lakini pia umekuja JKT wana mashabiki lakini sio kama wale. Pressure yake uwanjani huwa inakuwa.
Pressure ni kubwa. Kwanza pressure ya mashabiki na wachezaji inakuwa ni tofauti. Unajua mshabiki wa nje siku zote anataka matokeo tu. Yeye anapiga kelele lakini hajui yale ya ndani. Anapiga kelele wachache sana ambao wanajua mambo ya mpira. Lakini nadhani wengi wanajua kwamba timu yangu mimi nikija uwanjani nataka nipate alama tatu. Hawajui kudraw, hawajui kufungwa. Nadhani ndio inasababisha saa nyingine inawapa wachezaji nani kubwa sana, pressure kubwa. Kutafuta matokeo ndio unakuta mnapoteza matokeo au mnapata draw. Lakini nadhani ndio maana unaona hata kuna timu baadhi yani watu wakipoteza mechi maneno yanakuwa ni mengi. Yanakuwa ni mengi, wachezaji hawako fit, wachezaji wanazurura, wachezaji wanawake, unaelewa eh? Lakini unaelewa, wachezaji wanazurura, wachezaji wanawake wengi, unaelewa?
Wanazurura.
Lakini umeona, lakini hawaelewi kwamba ni matokeo ya mpira. Siku zote huwezi unaona hata juzi kati tu Barcelona katoka kumpiga Madrid 4 kapigwa 1. Ndio mpira unapokuwa. Umeona?
Hivi ile kuna ile mashabiki wanakuwa siku hiyo siku yako inakuwa kazi, nani siku yako inakuwa mbaya kazini. Ehe, mashabiki wanakuwa wana pressure kubwa sana ile. Hivi kuna namna ambayo unatoka kimchezo ukiwa nakufokea uwanjani?
Ndio hapo nimekwambia sasa uelewa wa washabiki. Kuna wachache ambao wanajua mpira na wengine hawajui. Wale ambao wanakuja wanafuata mkumbo, wenyewe wanataka alama tatu na wanataka kuone kila unapoamka ufanye vizuri tu. Na ni kitu ambacho binadamu yeyote hawezi kila siku akawa 100%. Unaelewa, kuna siku utaamka vizuri, kuna siku hutaamka vizuri. Na kuna siku Mwenyezi Mungu ataandika ndo hautaamka kabisa. Unaelewa? Lakini pale ile siku unapokuja unaamka, mimi sitegemei kama natoka nyumbani nije nifanye kitu kibaya hapa. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu anajua ile siku mimi aliniandikia haikuwa nzuri kwangu, unanielewa? Sasa lazima ni force ili iwe nzuri, lakini nikiforce zaidi ndo nitazidi kuharibu zaidi kwa sababu ndo tayari ile siku imeshakuwa ni mbaya kwangu, unanielewa?
Kiufupi kelele zile hazikutoi mchezoni.
Mimi kwangu hazinitoi. Kwangu wenzangu sijui mwingine, lakini kwangu mimi hazinitoi.
Unaona kawaida.
Naona kawaida kwa sababu nishacheza kwenye crowd ya washabiki wengi sana. Kwa hiyo mimi kwangu naona kawaida tu.
Unapokutanaga na wachezaji wazoefu, kwa maana wachezaji ambao kiwango chao kipo juu kwa namna moja au nyingine, au unapoenda kukutana na Simba, pressure huwa inakuwaje ya mchezo, lakini wewe pia maandalizi yako unapoenda kuikabili mechi huwa inakuwaje?
Timu zile tunapocheza nao nadhani ni nidhamu ya mchezo, kwa sababu wengi kule professional, unaelewa? Na ndio maana hata wao ukifanya makosa wakipata mpira wanakuadhibu. Lakini kama tutaweka unacheza kwa nidhamu, speed yenu mkama mnacheza ile ile na nidhamu, nadhani mnaweza ku maintain game. Wengi nadhani tunafungwa kutokana na labda utulivu. Utulivu, labda wengine crowd ile washabiki, unajua washabiki wanaleta nao matokeo.
Msimu uliokuwa Simba, kitu gani utakuja kusahau pale Simba?
Simba bana, Simba. Simba. Huko.
Mbona huzungumzi Daniel?
Simba. Simba mimi nimepita, sijakaa sana Simba.
Ndio kupita, lazima kuna kitu, lazima kuna ka historia fulani.
Kitu ambacho sasa usahau ni kipindi labda alikuja, kitu ambacho sasa sahau ambacho mimi kilinikwaza kidogo kipindi kwa Simba. Aliondoshwa kocha. Nani una kocha aliondoshwa, alikuwa ni Kerry si yule, Dar Kerry si yule. Nadhani tukabaki na Salum nani Mayanja yule Mganda yule. Afu Mayanja. Afu akaletwa Omogi sasa ndo akaletwa Omogi. Kwa yule kocha akasema bana kuna wachezaji baadhi ambao kocha anataka hajawaona. Hajaona anataka afanyie trial. Sasa ukiangalia kwenye ligi nishacheza, yani nimetoka nje ya nchi, alafu nimerudi, nilitoka Kongo, alafu nimerudi hapa, alafu kocha eti nifanye trial, eti kocha mimi nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Katika yani ligi ya Bongo mimi siwezi, nimecheza misimu mitano, si mingapi, minne, au nifanye trial. Nikamwambia ni kitu hakiwezekani. Hiyo kitu nilibeba begi langu mimi nikaondoka. Nikamwambia ya msipate shida. Mimi safari iliyofikia nikaenda Uarabuni, ndo nilienda Uarabuni yani.
Kwa hiyo ndio safari ilipokuwa.
Nikamwambia mimi siwezi kufanya trial ligi ya Bongo ambao nimeshacheza misimu minne mitano, alafu nifanye trial kocha anione na kocha yuko kwenye ligi hii, siwezi. Mimi mwenyewe niliondoka.
Kwa hiyo kocha sasa anataka angalia watu watakaoingia kwenye mfumo wake.
Mimi kwangu hiyo kwa sababu niliona kabisa hii kuna picha ambayo inatengenezwa. Unajua mtu kama akiwa hakutaki anakutafutia sababu. Unaona? Na wewe ukiwa una akili lazima mwenyewe ujiongeze. Unanielewa?
Anakuambia kufukuza yeye asemi toka. Vitendo. Okay, sawa. Upoje?
Dani, wewe na Ayubu ni familia, ni ndugu.
Karibu.
Kati ya wewe na Ayubu, nani alikuwa wa kwanza kumgundua mwenzake ana kipaji na kumtakia kila la heri, kuamini kwamba wewe utafika mbali?
Kwa sababu si mkubwa kwake. Mimi ni mkubwa kwake. Ina maana yeye alikuja anafuata nyayo, unanielewa? Kama vile ulikuwa unafuata nyayo za mzee, bahati mbaya bahati nzuri Mungu kashamtanguliza, lakini nadhani tulifuata kwake. Hata brother zangu ambao walikuwa wamenitangulia nao walikuwa wanacheza mpira. Sema ndio hivyo hawakuendeleza tu nani zao. Hawakufanikiwa kwanza ligi kuu. Umeelewa? Lakini nadhani kwetu ni familia ya mpira.
Alikuwa ushauri wa kwanza kukuomba, kwa sababu tayari wewe alishakuona na kawa na anajaribu kujivunia kwa na kaka yake mwenye mafanikio kama hivyo. Kitu gani cha kwanza alikwambia kwamba brother, mimi nataka kufika hapa na hapa, au wewe kama ulimuona yeye ana kipaji, kitu gani cha kwanza ulimwambia?
Nadhani kwa sababu niliona kipaji chake, nilimwambia ashikilie nidhamu na mazoezi na asikilize kile ambacho anaambiwa kama akiwa kwenye timu. Haijalishi yuko kwenye timu ya aina gani au haijalishi kocha yuko ana umri gani. Umeelewa? Nadhani nidhamu yake na mazoezi, juhudi inakufikisha pale ambapo unataka kufika. Nadhani na umejionea sasa hivi Mungu kamsaidia, anapambana japo changamoto za hivyo kutokucheza, kucheza ni, yani mambo ambayo kwenye mpira kila kocha ana falsafa yake, unaelewa? Anaweza akaja akaweka mfumo, wewe usiki kwenye ule mfumo wake, lazima utakaa nje, utakaa benchi au utakaa jukwani. Kwa hiyo hata akikuweka hapo,
Au anataka kufanyia trial.
Au akikuweka hapo hutaki kukata tamaa, umeelewa? Unatakiwa uongeze, uongeze ili siku atapokuja kukupa. Unajua makocha wetu wa Kitanzania anaweza akakuweka benchi au akakaa jukwani, alafu akaja kushtukiza akupe mechi. Unaona, utapokuwa umelala tu naona huyu bana kumbe alikuwa yeye anaona raha tu kuchukua mshahara kula. Sasa mimi mwambie hivyo, ndio maana unaona kujituma ndio jambo ambalo linatakiwa na nidhamu.
Dani, tumalize kwenye nafasi ambayo unacheza wewe, yupo pia John Bocco, Charles Ilanfya pamoja na Mateo Anthony. Labda ushindani wa namba unakusukuma kwa kiwango gani kuweza kufanya vizuri zaidi na kufanikiwa?
Ndio timu inapokuwa inafanya vizuri kwa kuna ushindani. Na siku zote mimi napenda timu ambayo inakuwa na ushindani. Unajua ukiwa peke yako au mkiwa wawili, utaona kila siku mimi kwa hata zile changamoto zako zozote zile ambazo kunazo unakuwa hazionekani. Lakini ukiwa kuna watu wanne watano, Kiwango chako nacho kinazidi kukua.
Sawa, shukrani sana.
Asante.